Mang'amng'am. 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 Mang'amng'am.
Mm. Mm. Yule mtu au mtu? Ino mbwanga. Kola wile kuli. Ah. Ijambuli. Mbona maweruweru? Mm. Mm. Ah, ndo kusema ndoto zina makusudi hivi. Mm.
Tutakuwa.
Mawe.
Kwa hiyo mimi nilichokuambia ni kwamba upunguze sana kuangalia TV, kwa sababu hayo matatizo yanayokutokea ya kuumwa macho, sijui kufanya nini, ni kwa sababu unakaa muda mwingi sana kwenye TV. Wewe mtu gani unakaa kwenye TV hadi saa 6, saa 7? Eh?
Hata sio hivyo. Yaani kichwa tu chenyewe kimeweza kuniuma muda mrefu.
Hamna bana, mke wangu na wewe. Hey. Tom.
Tom.
Vipi ndugu yangu?
Wewe una ndugu kama mimi. Tena futa kabisa. Wewe mwambie basha yako. Nisahau.
Ah. Wewe Tom, hebu sikia.
Wewe.
Mang'amng'am. Mang'amng'am. Mang'amng'am.
Wewe tulie. Mwache kwanza. Yaani yule pengine hata bado hajaamka. Kwa kishaamka maongea yake kaa vizuri yule atakuelewa.
Hamna, yule ameongea kamaanisha yule. Wewe unamuona kabisa yuko serious vile. Eh? Yule kaongea kwa kumaanisha.
Wewe mwache kwanza atulie. Kwa sababu yule akishatulia ndio unaweza kuzungumza naye mkaelewana. Akiamka tunabidi tumpe zile taarifa za kwenda kule kwa mchungaji. Sijui unanielewa? Kwa sababu mimi naona kabisa hali ya Tomu inakoelekea sio ya kufurahisha. Atakuja siku aote pale ndani, aote kama vile anamkaba mtu, kumbe anakuja kutuchinja sisi humu ndani. Kama mke wake tu mwenyewe kashindwa kukaa naye, kamkimbia. Haya, mimi ni nani nimvumilie? Yatakuja kunishinda hata mimi nitakukimbia ujue. Eh? Unaondoka huko ndani unaniacha peke yangu.
Anyway, sawa. Ngoja tumpe muda. Akiamka mimi nitazungumza naye kuhusiana na hilo swala la kwenda kule kwa mchungaji. Maana huyu hata sielewi leo amelala wapi.
Na amekuwa kama chizi kabisa. Na anakoelekea huyu siku akijichanganya akaenda jalalani. Ndo tumempoteza mazima kabisa.
Yaani kiukweli mimi ninachokiona hapa ni kumwombea tu Mungu Tom. Si unanielewa? Kwa sababu bora mtu akuue ujue moja kabisa kwamba umekufa umezikwa, kuliko mtu akuroge akupe mateso yote haya. Ni dhambi kubwa sana.
Ah, dhambi tena kubwa mno.
Sasa dada yangu, upande wangu mimi kila kitu nimeshakimaliza. Bado wewe tu dada yangu Jamila, unatakiwa sasa ukajiandae. Unajua Jumamosi sio mbali. Jumamosi ni hiyo hapo tu. Wazungu wanasema soon. Jumamosi ni soon. Mimi mwenzio suti zangu tayari nishaziandaa. Nimeenda kwa fundi wanasemaga nini ile? Ile wanapinda ile nyembamba. Tayari suti kila kitu. Foengo nishapiga kiwi, ukijiangalia unajiona. Sasa mama, bado wewe. Tukio hili ni kubwa. Hili ni tukio ni kubwa. Nataka tukifika pale watu wa kanisa wajue kabisa kama hapa Kipipa ameingia na dada yake Jamila, wapo na mgonjwa wao Tom. Yaani nataka liwe tukio la kihistoria.
Sawa kaka, mimi nimekuelewa. Pia nashukuru sana kupata kaka ambaye ananijali, ananipenda, ananiheshimu, anaumia. Yaani sina cha kusema zaidi ya kukushukuru kakaangu.
Unajua kwamba kitu hili jambo linaenda kuwa kubwa. Jambo hili la kistaa. Kutakuwa na makamera pale, kutakuwa sijui na waandishi wa habari, kutakuwa na waumini. Kwa hiyo lazima wajue kwamba hapa kuna jambo linatokea. Hili ni jambo la kistaa, jambo kubwa hili. Lazima tujipange dada yangu. Yaani tukifeli katika kipande hiki hatutoboi tena.
Sawa kaka, lakini imani ndo kila kitu.
Ni kweli, unajua nikwambia kitu kimoja? Yaani kitu ambacho nataka kitokee. Yaani watu wajue, kwa sababu hili ni tukio kubwa. Tanzania ijue, Afrika ijue, Kenya, Burundi, Uganda, Malawi wajue. Hili ni tukio kubwa linaenda kutokea. Kwamba kuna nini kinakwenda kutokea Jumamosi. Ushaanza kulia. Na make wewe machozi yako kama mfereji, ushaanza kulia. Sikiliza, tusongelee sana. Nenda kajiandae na maandalizi ya mtoko wa Jumamosi. Mimi natoka. Sitaki ulie, sawa?
Tom. Tom.
Nani?
Bana mimi Mponela bana.
Ponela. Kwenda zako mchawi mkubwa wewe.
Tom, ujue mimi na issue ya maana, nataka tuzungumze kuhusiana na swala la kupeleka wewe kwa mchungaji.
Huko kwa mchungaji mpeleke babako mzazi. Mimi na faida gani kwako mpaka unipeleke huko wewe? Wewe si ulikuwa unataka kuniua mimi wewe? Sisi ni wale watu ambao tunaoteshwa, tunaona hivyo vitu. Na huwezi kunipata hata siku moja mimi wewe. Nimezaliwa sijatupwa.
Tom, mimi mchawi Tom?
Wewe ndio mchawi, tena sio mchawi, shetani. Bingwa la wachawi, mkubwa wao, kigagu mkubwa wewe, kigagula.
Ujue Tom wewe huo umeshaanza kuwa chizi sasa, si ndio? Wewe tutakoelekea wewe Tom utakuja kufunga kamba wewe.
Maona sasa unathibitisha. Yaani unathibitisha kabisa kwamba unifunge kamba mwende ukanimalizie. Hapa huwezi kumuua mtu baba. Tena hapo dirishani kwangu naomba uondoke kabisa. Sitaki nikuone hapo. Usije ukaacha vitu vyako vya uchawi. Umenitokea usiku unaniniga hivi, unaning'iniza, alafu unaniambia eti nitakuua. Wewe unafikiri kuua masiala?
Poa. Wewe unaona mimi chizi? Unaona mimi mchawi wako, si ndio?
Ndio wewe mchawi.
Tom wewe utakuja kunikumbuka.
Nikukumbuke wewe Mama Roda, hebu tembea bana hapo wewe. Wewe una umuhimu gani duniani wewe, kazi ya kutaka kuua wenzako tu. Maziwa. Nichanganye mimi wewe. Kubwa la makingi la wachawi. Wizard. Poison ya maisha ya watu.
Bwana Matilinganya, nimekuita hapa ni chemba koti. Nikasema tukiongea mbele za watu itakuwa sio picha nzuri. Wanasemaje? Miruzi mingi inapoteza nini? Inapoteza mbwa. Nikasema nikuite hapa tuongee two people, chamber court, me and you. Kuna kazi nataka nikupe. Kuna kazi inafanyika Jumamosi kwa Bwana Ngoloka pale kanisani.
Sasa nikasema nikuite tuongee ndugu yangu, uniambie hivi wewe picha moja unapiga kwa shilingi ngapi?
Mimi kiuprofessional wangu niliokuwa nao. Picha moja mimi nafanyaga shilingi 1000 kama hivi mtaani ukinikuta labda ndo naelekea kazini. Ila ukija pale ofisini nilikuwa nafanyaga picha 3000. Ila kwa vile watu wamenizoea sana sasa hivi kila mtu akiniona bwana Matilinganya, bwana Matilinganya nipige picha, nimefanya discount nafanya picha moja kwa shilingi 2000.
Sasa sikiliza, hapo hapo. Mimi nina tukio langu. Nataka Jumamosi uje kunipiga picha pale kanisani kwa Bwana Ngoloka. Kwa sababu sikio mimi naenda mimi, nitakupa dadangu Jamila na shemeji yangu Tom. Kwa nataka unipige picha zile picha za kistar. Nataka unipige picha ambayo nikiposti kwenye Instagram, nikiweka YouTube, nikiweka sijui kwenye TikTok, sijui kwenye miradi hayo, mablog blog, wote wakiona picha zangu wote washoboke. Nikasema hapa lazima nikuite ndugu yangu, tukae chini, tudiscuss, tujue tunafanyaje kwa sababu tukio ni kubwa linakwenda kutokea. Kwa hiyo nikataka nikuulize utanipiga kwa shilingi ngapi?
Kwa vile wewe Kipipa ndugu yangu tumetoka mbali na wewe mwenyewe unanifahamu mimi kama Matilinganya mdogo wako hapo ulinikaribisha mwenyewe mjini.
Na nakumbuka.
Mimi nitakufanyia picha moja kwa shilingi, tuachane na picha moja. Mimi nakufanyia jumla picha zote, yani nikipiga hata 50 100 nitakufanyia kwa 15,000. 15,000, yani hapo nimekupunguzia. Nitaka nikwambie 20,000, lakini 15,000 kwa vile wewe.
Okay, sawa. Tusiandikie mate wakati wino upo.
Mbona unataka huko tena wewe? Kwa macho.
Kula kwanza advance.
Sasa hii ni ya kwangu au ni advance kwenye kazi?
Hiyo nimekupa advance. Bado unadai shilingi 5,000.
Sawa.
Nataka bwana ndugu yangu unipige picha, picha kweli. Yaani picha nionekane kwa sababu siku hiyo nataka ukiingia pale uninyoshe kidole pap, nikuone umekaa wapi, nikisema umekaa pale. Mimi sasa ule mgonjwa anakuja naye maeneo yako wewe. Nikimshika hivi pap pap naeka pozi la hivi. Wewe uko mweko, nikimkaba hivi, nikimshika hivi wewe uko mweko, nikienda hivi mweko. Kuna muda itabidi niende mpaka kwa mchungaji pale. Nimkumbatie mchungaji niweke pozi, wewe unamweka mweko. Yaani wewe kazi yako ni hiyo. Sitaki umpige mtu mwingine yoyote.
Hapo sasa Kipipa ukiongeza unakuwa unanivunjia heshima mimi kwa sababu hapo ushanipa kazi mimi najua pale Jumamosi nakuja kanisani kwa ajili ya Kipipa.
Ni kweli.
Siwezi nikampiga mtu yote picha. Yaani unapoenda mimi niko nyuma. Ukikaa na mchungaji na mwekua. Ukikaa huku sijui na mgonjwa yule mimi sijui nani yule nani umeniambia shemeji yako na mwekua.
Shemeji yangu.
Ukikaa kuna dada yako mimi na mwekua. Yaani haina kitu kinachoharibika na ukitoka hapo haki ya Mungu Kipipa lazima watu wakufuate wakuulize wewe Kipipa huyu mpiga picha ulimtoa wapi? Alafu ndo watu hutoamini. Na kitu kingine labda nikupe siri kitu kimoja. Zile picha unazoona maofisini zote zile sijui hizi malaisi sijui nini zile picha mimi ndo napiga. Kwa hiyo nitaka nikupe na wewe ofa nyingine, ongeza hela mimi nikutengenezee picha kali ili uweke kwenye frame. Afu ukiweka pale sebleni hata mgeni akija akiona pale anakuza Kipipa is a gentleman, Kipipa is a handsome.
Wewe, kwenda kuniambia zile picha za Malisi unapiga wewe?
Aina ni mimi. Sema tu sipendagi kujitangaza pale nini, si unajua?
Aise, mimi nasikiaga kwa watu tu kwamba bwana wapiga picha wafupi ni hatari, wapiga picha wafupi wanaweza. Sasa leo nimeamini.
Nipe muda. Nipe muda hiyo Jumamosi mimi nifike saa ngapi pale kanisani niendelee na kazi yangu.
Sawa. Sasa wewe unabidi pale uje saa 11 alfajiri au ikiwezekana ulale kanisani Ijumaa. Yaani tuamkie Jumamosi tukiwa pamoja.
Poa, utaongeza na hela. Mimi sina shida.
Haya sawa.
Haina shida.
Kumbe jamani hatari eh? Ina maana mimi nakwenda kutrendi. Nakwenda kuvuma sasa. Yaani mpaka nikipita mtaani mademu utasikia Kipipa yake, wanajipimpu, wanajipimpu, anatupia, anatupia. Kipipa yake. Jumamosi nakwenda kufunika. Yaani kwa jinsi alivyoniambia huyu, picha zikitoka, mimi nitakuwa bonge moja la star. Sasa nishakuwa star, eti ndo Diamond mara nipige simu, mara nipige simu Harmonize, mara Alikiba na wakati ya juu kwa juu. Sitaki shobo na mtu. Kwa sababu sasa hivi mimi hawanipigii.
Sitaki tena mimi nihusishwe na Tom na pale nyumbani unajua mimi ni mtu wa mishemishe. Mara nyingi sikai pale nyumbani. Na sasa hivi pale yani labda yani mimi kurudi waga ni jioni. Umeelewa? Muda mwingi anakuwepo tu mke wangu. Na ndio aga anashinda naye huyo bwana Tom. Kwa hiyo labda nikaongea na mke wangu, yeye aweze kuona namna gani ya kufanyaje, ya kuwa anamsaidia. Umeelewa? Au aongee naye yeye mwenyewe mke wangu. Lakini mimi na Tom sitaki.
Hamna noma, fresh. Hamna noma, Ponela. Fresh mwanangu.